Hello guys, it's Innocent Mshindi. Today is a random day. Nimeamka kwenye banda, hamna chochote leo, hamna mechi, ni siku ambayo imepoa. So kuna video ambayo natengeneza hii series. Hii nitaongea kwa Kiswahili, maanake video zote ambazo nilizokuwa naongelea zilikuwa kwa Kiswahili. There's a video I was making around, ilikuwa inaonyesha kwa namna gani kilimo kimeweza kubadilisha maisha yangu. So this is another episode ambayo hii ni mwaka wa pili. I think sio kama sio mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ambapo nitaelezea kwa namna gani kilimo, ambapo first phase tulianza pale home, second phase tukahamia sehemu nyingine, third phase tutaelezea kwa namna gani ambayo tuliweza. So I hope utaweza kuenjoy video. Please subscribe hii channel. Tunataka mwaka huu tufikisha at least subscriber 10,000, na kwa imani hiyo tunaweza kufikisha. And to all my subscribers around the globe, please subscribe to this channel, and I hope you get motivated and enjoy to see this video. I'll put some subtitle below in order to you easily understand the video. So don't forget to subscribe and hit that notification, and let us start the video right away. Hivyo kwa kawaida tunaanza na huku nyuma. Ona. Huku nyuma mahindi tulianza kuyapanda mapema. Huku ndani huwa tunaanza kupanda mapema. Umeona yanapokuwa mazuri. Yanakuwa mazuri huku ndani. Tumepanda mapema, tuliwahi kabisa. Kwa huku nyuma kama unavyoona pametaradadi, panaonekana pako bien. Mahindi yashaanza kuota kama unayaona hapo. So kwa upande mwingine tunaweza kusema hii kilimo part 3 ni yenyewe, sio ya kunini. Lakini cha kujifunza hapa ni kwamba kila muda tunapofanya kazi, tunapojituma, tunajitahidi, tunajiboresha. Na kitu ambacho nimejifunza katika kilimo ni kwamba sio kila muda utapata. Utaona nitapoongea maana yake nini. Kwenye kilimo sio everything iko perfect, okay? Pengine mtakuwa mnapatia, pengine mtapata changamoto, eh? Okay, sasa kwa hapa chini kidogo mambo kidogo sio haba. Mungu anasaidia jamani, mahindi kwa huku chini, maana sisi tunapanga kwa segment, tunalima kwa segment mbalimbali. So kwa hapa chini kidogo sio mbaya, na tumejaribu kuchanganya changanya vitu mbalimbali. Umeona tuna migomba ambayo inaenda vizuri, tuna matembele kama mjui matembele jamani, haya hapa chini. Kwa hiyo tunajitahidi kupanda vitu mbalimbali, okay. Na uzuri wa udongo wa huku Mbezi Makabe ni udongo fulani hivi amazing, chemchem kama unavyoona chemchem hii hapa imeanza kujitokeza nyingine. Kwa hiyo ni sehemu fulani ambayo ina maji ya kutosha. Hapa palikuwa hamna, palikuwa kama hapa, lakini chemchem imeanza kujitengeneza. Tena imejitengeneza katikati kabisa ya kisima. Umeona chemchem ya maji haya. Huku nyuma kuna miwa kama unavyoona. Kwa hiyo ni sehemu fulani hivi huku chini, tunaweza kusema ni sehemu ambayo kumeitika kwa sasa hivi tunasema. Migomba hii, ndizi hizo hapo. Huku chini tumejitahidi miwa. Okay. Hapo sitakosa ndizi hapa. Hii mnahitaji jamani.
Niambie inahitaji, mimi sijui. Niambie. Hii ni kazi kubwa sana inayofanywa na huku ndani ikiongozwa na mama mkubwa mwenyewe. My mom anapenda sana kilimo. So mama anasema mimi sitaki mara mwisho kununua mboga, sio kama najisifu kununua mboga, hatukumbuki mara mwisho lini. Labda nyanya hizi zinasumbua, lakini mboga za majani huku sio shida. Na kwa sasa hivi kama ndizi nazo sio shida. Sasa tumekuja huku matembele. Unaona? Mfano mapesheni sio msimu wake sasa hivi. Unaona majani yanasinyaa kwa sababu mapesheni hayapendi mvua mingi. Lakini msimu wake mwezi wa 12 hivi, mwezi wa 10 wa 11 tawaza. Sasa huku nimeonyesha part nzuri kwa sababu huku maji mengi yanatoka, kuna asili ya chemchemi. Tunakuja upande wa juu. Okay? Sitakanyaga pembeni kwa sababu kuna matuta tumepanda viazi. Lakini kwa hapa mnadhani mnaona. Katikati hapo tumejaribu kupanda mashona nguo, tumejaribu kupanda matembele. Tunajaribu kiasi chake hivyo hivyo. Fanya mahindi yako yakue vizuri. Ni kupanda sehemu kuna vivuli na udongo ambao unakaa na maji. Sasa kwa haya hapa hatujui kama yataweza kuzalisha mahindi mengi. Umeona ukuaji wako. Kwa hapa tuna mpango wa kununua dawa ya kuweza kuhimili, lakini somehow yanaanza kutoa, sio mbaya, lakini hatuazimii kama yataweza kuwa makubwa kama yale. Kama unajiunga sasa hivi, hii ni part 3 ya jinsi kilimo kilichookoa maisha yetu. Kama ukuona part 1, part 2, hii ni part 3, ambayo part 1 tulielezea hapa tu, ambapo hapa nimeshapiga detour, sina haja kupiga detour nyingine. Part 2 tutakuonesha, nielezea na kule tupaongezea. Part 3 tutakuonesha, leo tunaongeza segment nyingine ambayo tumeamua kuchukua kama tuongeze uwezo wa kulima. So chukua nafasi bwana, subscribe hapo. Toa kwa nguvu. Mwezi wa 6 siku mwezi wangu wa kuzaliwa nifikishe hata subscriber 500. Yaani naamini wewe unaweza kutufanyia hivyo ukafikisha. Hebu subscribe hapo kwanza, tufikishe subscriber 500. Huku ndo sehemu ya pili kama unavyoona. Huku nimepanda viazi tena. Huku tulichelewa kupanda. Tulichelewa kupanda. Sitaingia ndani sana ila nitakuonyesha jinsi ilivyokuwa kidogo. Nadhani kwa hapa mtaona vizuri. Unaona? Kwa hapa mtaona vizuri. Mahindi ni madogo sana. Sio makubwa kiasi. Nadhani mmeona jamani. Kwa ndio hivyo. Kwa huku hakuna. Nakwaje? Kama kawa. So the place ya sehemu ambayo kwa mnaisubiria sana, ambayo ni segment ya mwisho ni hii hapa. Okay. Sasa hii sehemu ambayo tumeongezea ni sehemu ya binamu, kwamba tuliomba sehemu kidogo tulime, ana eneo kubwa tukaomba. So kama unavyoiona hapa. Sasa hapa ndio imekuwa sehemu ya mwisho ya kulima. Kama unavyoona kule, tutazidi kwenda taratibu, mtaona. Huku tumepanda mahindi kidogo kidogo, kuna miogo, kuna mchachai kule mwisho kama unavyoona. Kuna migomba tumezungushia. Samahani. Kuna mahindi yale pale ndo yanaanzia kidogo kidogo. Ya? Nadhani mmeona, mnaona hata kwa hapa.
Kama hapa ndio inakuwa safi. Umeona kote. Kwa hapa tunapanda viazi, mahindi kama haya madogo ndio yanaanza mdogo mdogo. So tulitegemea kwamba mvua tunaweza kuzikuta zikaendelea, ambapo niambia shida moja ya kilimo, huwezi kujua mvua zinakuja lini. Mwezi mmoja uliopita, mwezi wa 4, kulikuwa kuna mvua nyingi sana na upepo, ila kwa sasa hivi kama unavyoona jua kali, yaani kama mtu ambaye akija Dar es Salaam ukimwambia wiki mbili tatu zilizopita kulikuwa kuna mafuriko, anakuwa hawezi kuamini. So tunatumaini labda mvua zitakuja tena, zikija tena inshallah tunaweza tukaanza kuvuna mapema na tukaanza kufuata matunda. So hadi sasa nadhani umeweza kuenjoy hii video, umeweza kuangalia ukapendezwa nacho. So kama una kitu chochote cha kuweza kuuliza swali hapo chini, unaweza ukauliza hapo kwenye comment below. Subscribe kwa Innocent Mshindi, share na wape taarifa watu wote wanaokuzunguka kwamba sisi tupo, tunazidi kuendelea. Tunahitaji kufikisha subscriber 10,000 mwisho wa mwaka huu, lakini kazi moja tu, kabla mwezi wa 6 huu, siku yangu ya kuzaliwa, tufikishe subscriber 500. Kwa hilo unaweza, naamini unaweza kufanya. Asante sana na kutakia wakati mwema. Ciao.